Oluwatosin Ajibade aka kama Mr Eazi, msanii wa muziki wa Afropop lakini pia msanii wa rap ambaye alizaliwa Julai 19, 1991 pale Nigeria, lakini makazi yake yapo pale Ghana ambako alihamia 2008. Tunafahamu kama ni msanii wa muziki wa Afrobeats, lakini pia anafanya muziki wa rap. Bwana, jambo kubwa kumuhusu mshikaji ni kuhusiana na harusi yake ya kifahari ambayo ameweza kuifanya takriban nchi tatu tofauti. Harusi ambayo imeweza kutumia zaidi ya bilioni 34 za Kitanzania. Harusi ambayo imezungumzwa sana, imeweza kupasua sana vichwa vya habari. Kuanzia harusi yao ambayo waliifanya ilikuwa ni Mei 9, 2025. Walifanya harusi ya kiserikali ambayo hapa waliifanyia pale Monaco. Namna ambavyo bidada alidress, namna ambavyo mshikaji pia alivaa, photoshoot zilivyofanyika, namna ambavyo yani watu walikula na kunywa, yani unajua kabisa yes, mshikaji alijiandaa kuhakikisha kwamba bidada Temi anaenjoy, anafurahia maisha ya ndoa kuanzia mwanzo mpaka ndani, yani mwisho huko akishaingia sasa nyumbani pale, unajua zile after honeymoon na nini, kuna maisha sasa yale ndo ya ndoa yenyewe. Achana na hizi party party huko ukumbini na nini, kuna yale maisha ya ndoa sasa, yale ndo ya ndani, yani yote bidada hakikisha kwamba anayafurahia, kwa sababu wanasema siku njema huonekana asubuhi. Kwa hiyo ile kama wewe ndoa yako yani kuanzia tu maandalizi, yani hata nini vitu vya kula wageni vya kuungaunga, unaanza kuwa na wasiwasi hapa jamani. Nini unashangaa huku mnakula unaambiwa wageni soda zimeisha, chumvi imeisha, mara unaambiwa huku jamani, huku kuni jamani, kuni zimekatia katikati. Unaanza kujiuliza hii ndoa kweli mapema yote, je, huko ndani yani kama mambo hayajakamilika mapema huko mbele inakuwaje? Kwa hiyo ni tofauti kabisa kwa Mr Eazi. Alihakikisha kwamba yani mrembo Temi anaenjoy, anaona kabisa dalili za mvua ni mawingu mapema, na mawingu yake ni kama yani yale matone ya mvua yameshuka na dhahabu. Kwa hiyo unaona kabisa kwa staili hii hata kwenye ndoa bana nitaenjoy, nitaishi vizuri. Lakini ndoa yao pia imeingia kwenye listi miongoni mwa ndoa ambazo zilisimamiwa na photographer maarufu sana ambaye anasifika kwa umaridadi wake wa kupiga picha za harusi. Lakini pia huwaga anafanya kazi tofauti tofauti, ukiacha tu za kupiga picha za harusi, sometimes pia anafanya zile filamu. Kwa hiyo kusimamia tukio lake, lakini tumeona baadhi ya kazi zake zimeenda mbali, zimeweza kutumika kwenye majarida tofauti tofauti makubwa duniani. Mshikaji anaitwa Jose Via, ndo mshikaji ambaye alisimamia zoezi zima la upigaji picha kwenye harusi yake. Sasa bana, mshikaji tu mkwanja ambao analipwa unakuwa mrefu sana. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba mshikaji alijiandaa, alihakikisha kwamba anaweka mkwanja wa kutosha kuhakikisha ndoa yake inakuwa ya kifahari, inakuwa ya kitofauti. Bana, Temi ndiyo mmiliki halali wa Mr Eazi. Kaeni mbali, kaeni mbali wa dada, watoto 2000. Bwana amechukuliwa, ni mali ya mtu, utapigwa vibaya, utakufa vibaya wewe. So hiyo ni story kuhusiana na Mr Eazi na mke wake bidada Temi na ndoa yao ambayo imefanya kufuru sana. Imegharimu pesa nyingi sana, mabilioni ya hela hapo yametumika kuhakikisha kwamba anaenda kufunga pingu za maisha kwa namna ya kipekee, namna tofauti. Inakuwa tukio ambalo ni la kihistoria, lakini hata ukitazama video yao namna ambavyo imeweza kutengenezwa inavutia. Hii sio kwa bahati mbaya, ni uwekezaji na pesa ambayo waliitumia kuhakikisha kwamba tukio lao linakuwa la kupendeza na la kulifurahia kila siku.